Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vinicius.
Yes.
Vipi?
Niko poa kabisa.
Otoyo analambwa ine na Manchester United na wanampokeza kwenyu. Winless Wolves inaenda kukutana na league leaders Arsenal. Kwanza kwa mechi ya leo umeonaje?
Wamejaribu. Wamecheza game fiti because sikujua wanaweza pata bao although walikuwa wanacheza na Manchester. Yeah, ingekuwa ni Arsenal hata shot on target hawangepata. Another thing, I think siku imepatikana. Imechukua so long sana kutafuta siku kama hii. Imechukua almost 2 years ndio tupate ni siku gani Manchester inaweza win. And tumezunguka, tulianza, nilikwambia tulianza hapo Friday, Saturday and Sunday, hizo zilikataa. Na siku imepatikana ni Monday. So game yote Manchester itakuwa inacheza Monday, hiyo automatically itakuwa win. I can assure you, mimi ni fan wa Arsenal. Na Monday imetuchukua 2 years. Na nakwambia wakirudishwa Saturday ama Sunday. Another thing, Mr. Ronald, let me congratulate Amorim. Amorim since akuje hakuna timu ashaipiga 4. But sasa shida timu amepiga 4 ni timu yenye first leg inamaliza kama iko na 2 points. Nasikia watu wa Manchester wana congratulate players. Saizi kila mtu player wa Manchester wote ni wazuri, wamecheza vizuri, substitute ni sawa, juu wanacheza na Wolves. Yaani bwana, nawaambia next match mtakuwa hated. Next match haitakuwa Wolves. Next match ni Bournemouth. Na Bournemouth hawana mchezo yenye Wolves wako nayo hivi. Unajua, let me tell you, Wolves wasipokuwa serious watamaliza na hizi 2 points because hao vijana wako na kiherehere. How can mtu mmoja Mbeumo kuna ball. Watu wote almost half the players wa Wolves wanaendea Mbeumo. Unajua one mistake hiyo mpira Mbeumo apeane ki mistake. Ulikuwa Amad alikuwa anatumia akili. Amad alikuwa anabaki huko peke yake tu wenye ule angekuwa Bukayo. Amad angekuwa Bukayo. Bukayo angefunga 8 goals. Amad alikuwa anapewa ball safi yenye unaweza shoot hata nyuma ya 18. Mtu wenye hawana experience. Yeah.
So ukiangalia wewe ukiulizwa shida ya Wolves inaweza kuwa wapi? Because it is not easy kuangalia, I mean, just to be fair as a football fan, kupata timu inacheza mechi 15 with only two draws, 2 points, za zile ligi inaendelea kufika nusu. Kulikuwa na timu iliyomaliza season na point 9. Ilikuwa, I think it was Derby County. Saa hizi Wolves ni kama wanachase hiyo record. Shida ya Wolves iko wapi? Kama wewe labda umejaribu kufuatilia.
Unajua, okay, sijui coach wa Wolves anafundisha ball aje because actually nilikuja mimi nasikianga tu Wolves iko na 2 points. Sijaiona game yao vizuri. So leo nimekaa chini nikaiona. I think first let me congratulate gola wa Wolves. Actually huyo jamaa adeserve kuwa hapo. Afai kukua hapo. Juu amejaribu hii game kabisa, amejaribu. And I think to Wolves pattern yao ya kucheza ndio hawana. Mtu anawekwa acheze number 7 anajisahau ako katikati. Mtu anawekwa acheze striking anajisahau ako nyuma. So unapata unajua ile locomotion na kila mtu tuko huku tuko huku, iwe vya kila mtu anataka mtu mmoja, hiyo imeharibu pattern. So unajua I think pattern yake ya kucheza haiko sawa and I think sijui kuna young players, you ukiangalia players hata sura ya players wa Wolves inakuonyesha tu hii team ina suffer, sijui they lack money ama shida nini because the kind of player they have hawajulikani hata sijui wanatoa players wapi. I think that's the only thing naweza sema, pattern, because wanacheza wako na game, wako na effort, wako na energy, but pattern yao ya kucheza kuna because unapata kama wako na ball wafanye one mistake, ball iende ikue nini nani Manchester wapate any team yenye wanacheza naye mean watoke nini counter ni goal, ni goal. So I think marking yao and ball pattern yao haingiani kabisa, yeah.